Dennis Itumbi. Koguo nataka nimkaribishe kwa heshima kubwa Mheshimiwa Dennis Itumbi.
Rekei tũrũgame na igũrũ, tũrũgame na igũrũ, tũrũgame na igũrũ, tũrũgame na igũrũ.
Karibu.
Asanti, asanti, asanti.
Asante sana, tunaweza keti. Archbishops, kanitha ya Macakaya family, poleni sana. Twauga kuga pole na tuigaga wega muno twekara na inyuĩ, no mũthĩ toka gũcakaya na kuga pole gwĩ family. Nimesikiza mama akiongea hapa na umeniguza roho, na mimi niko hapa kusema pole na kusema kwamba leo maita maingĩ nĩ tũkaga handũ ta haha tukauga pole tugathiĩ na tukariganĩrwo, lakini leo tutasimama na wewe, na nimesikia kile umesema, na usisikie ni kama imepita tu, hatujasikia, tumesikia na tutasimama na wewe. Nimesikia tu pia mambo ya Lazarus na Wokam Makinye Kadere. Nimesikia hiyo maneno na Yvonne, ule dada amesimama pale, mtafutane na yeye na namba yake, mpangane na yeye baada ya kwanza mfanye hii mazishi. Wiki ijayo mtafutane na Yvonne, tuketi na nyinyi tupange mambo yenu. Na hiyo mimi nitapanga. Hiyo mambo ya blogging mimi ndio mwenyewe. Iyo need president kana deputy ni mimi. Onyesha nipatie hiyo kazi na nĩngũruta wĩra ũcio. Siguo? So ma'am, pole for the loss of Archbishop. You have done your part. Na wanaume wengi hapa watakwambia mara nyingi tungependa sisi wote kama tungekuwa tunasikia na sisi ndio tumekufa, tusikie bibi zetu wamesema vile umesema hapa, ati ulisimama mpaka kila kitu yako yote ikaisha. It is a sad thing but a very sweet feeling for every man who is seated here. So we appreciate you. Mnikubalishe niwaambie hadithi. Kuna kitabu nimekuwa nasoma. Hiyo kitabu inaitwa Breath to Life. Ule ameandika hiyo kitabu alikufa akiwa surgeon. Lakini ndio afanye medicine alijiuliza swali, ni vipi ambavyo naweza elewa kifo? So akaamua ili nielewe kifo, wacha nikafanye history ndio nijue kwa nini ule mtu alikufa na ule mwingine alikufa, kwa nini Mandela alikufa, kwa nini watu tofauti tofauti walikufa wakati wa mbeleni. Akafanya history mpaka akafanya degree. Lakini baada ya kumaliza degree akasema hii history imeniambia tu vile watu walikufa, lakini haijaniambia kwa nini walikufa. So akaamua aende akafanye literature, kwa sababu alijiambia ile literature ndio lazima ikuwe watu waliandika vitu zao za maisha mpaka wakajua kwa nini walikufa. Akafanya literature mpaka akafanya degree. Baada ya kufanya literature akaona kwamba amesoma kuhusu vile watu waliishi, lakini hakusoma kuhusu kwa nini watu walikufa. So akaamua njia pekee ya kujua kwa nini watu hukufa ni kufanya medicine ya kuwa daktari. So akafanya hiyo, akakuwa daktari. Lakini baada ya kuwa daktari akaona kwamba ile masomo ya udaktari ni kuhakikisha unajaribu kufanya watu wasikufe. Kwa hivyo akasema wacha aongezee masters ndio afanye neurosurgeon, which is the highest form of medicine, ndio akakuwa surgeon. Lakini akiwa pale hiyo wakati wote hakuwa ameoa. Kwa hivyo akaamua sasa ni wakati wa kuoa, ndio pia apate watoto, ndio ajue vile maisha inaanza, ndio aelewe vile watu wanaishi na vile wanakufa. Akamaliza masters yake na akaanza kufanya PhD. Siku tatu kabla aanze afanye graduation ya PhD kama neurosurgeon, akuwe daktari mkubwa zaidi kule Amerika, akaenda hospitali kwa clinic, akaanza kusikia uchungu. Baada ya kufanya scan ikaonekana ako na kansa tatu. Kwa hivyo maisha yake yote alitumia kuunderstand why people die. Anaandika kwa hiyo kitabu, anasema, all of a sudden I started becoming a patient who was dying and was now in the process of understanding death. But he said something significant kwa hiyo kitabu ambayo ndio nataka mkumbuke. Kasema, even if I am dying, I will not die now until I die. For now I will live. Mara nyingi sisi wote tunajua tutakufa, Lakini usiishi maisha yako ukijua utakufa. Ishi maisha yako kama maisha. Na ndio maana nimefurahi wakati mhubiri amesema sisi kama kanisa ya Akorino hatuogopi moto. Tutikiraga mwaki, tiguo? Nilikuwa na Peter leo na watu kadhaa. Kuna watu ambao wanawaonesha moto. Wameenda kwa kanisa ya Peter, wameiba sound ati kwa sababu mlikuwa State House. Wameenda wanawasimamisha watu wengine wenyu, mmenipigia simu wakiwauliza iko wapi pesa ya State House na kwa nini mna support huyo jamaa. Muambie amuogopi moto. Na sio mimi nimesema, si ni Bishop wenyu amesema kwamba kanisa wa Akorino haiogopi moto. Waambie wawashe hiyo moto mara 7. Ile wamewasha ni kidogo. Waambie waongezee ikuwe mara 7 na muogopi hiyo moto. Mimi nimekuwa hapo. Nyinyi mnajua. Nimekuwa hapo, wamenishika, wamenipeleka hata karibu waniue, nikakaa hospitali miaka 4. Lakini ukiwa na msimamo, na msimamo wako ni thabiti, na unajua huo msimamo ni wa ukweli, hakuna kitu inaweza kutingisha na mambo yako itakuwa sawa. Huyu ndugu yangu Karangu amesukumwa, amesukumwa, lakini muangalie hapa siku chache zijazo. Huyu atakuwa testimony ya kwamba ukisimama na jambo yako lazima utafaidika. Na sio Karangu peke yake, hata nyinyi wote msimame na msimame imara. Na mimi siwaambii, mimi sisemi kwamba muanze chorus huko nje, mimi naomba maombi yenu. Wawashe moto mara 7 na nyinyi muwashe maombi mara 7. Na hiyo ndio mambo ya Shadrach na Abednego. Na si ni Bishop amesema hiyo mambo yote? Mimi tu narudia ile mahubiri imefanyika hapa. Sio? Na mimi sifanyangi siasa kwa kanisa, hiyo si kanisa. Nimequote Bible na nimequote Bishop. So mimi sio siasa, ni mambo ya Bishop ndio naekelea, nawasha hiyo moto ifike mara 7. Na akasema kwamba hata ile Daniel mimi nafikiria ilikuwa siku moja, ilikuwa ni siku 7. Si unaona hiyo mambo yote mimi tu nimetoa kwa Bishop. Ni kwa hivyo ni vizuri MC amesema Bishop ahubiri kwanza. Ningeongea hapa kabla ya Bishop singepata kitu ya kuongea. Mimi tunaongea ile mambo Bishop amesema. Tego. Nikiingia hapa nimechelewa kidogo kwa sababu nilikuwa na wale co-chairman wawili ambao walichaguliwa. Na mimi najua hapa kuna wengine pia walikuwa katika ile kanisa ya Murang'a, na sisi wote si ni kitu moja. So mimi nataka mketi. Hata ile kanisa ilikuwa Murang'a, mshikane, muongezee wale kwa trustees ya university, kwa sababu tumetoka na hao jamaa sasa hivi tumeangalia architectural design ya ile theological college tunajenga ya Akorino. Imemalizika. Sasa ile next ni tulikuwa tunaonesha ndio waangalie vile iko, wameona vile iko. Sasa wamefanya some adjustment hapa na pale, itafanywa by kesho. Kabla ya mwisho wa wiki hii tupate ile kitu inaitwa bill of quantities, BQ, ndio ule fundi aanze kujenga ile mahali. Usikubali kuachwa nyuma kwa sababu ya siasa. Niliambia watu kanisa ya Catholic na kanisa ya Anglican ambayo ndio mimi niko, the reason why those churches have survived over the years ni kwa sababu wako na mahali. Vatican, ukienda Rome iko mahali inaitwa Vatican pale Pope anaishi, na ni city na wanaokota tax. Kwa hivyo wako na institution ambayo inashikilia kanisa. Sio kanisa tu, lakini kuna institution. You must have institutions as a Akorino church. Ile watoto wenyu watakuwa na ile institution ambayo inashikilia kanisa. Isikuwe tu ni zile ndoto ama prophets ama nini, ama mahubiri mazuri kama yale ya bishop, ikuwe pia kuna zile mashule na institutions zimeshikilia kanisa. Kwa hivyo mimi nawaomba mshikiliane, tuendelee na hilo jambo. Pia najua wale watu wa SACCOS walikutana last week State House na wameanza hiyo process ya SACCOS katika the 12 counties. Na hii wiki watakuja kwa hizo 12 counties ndio muanze kukubaliana vile ile pesa ambayo rais alipromise kwa kila SACCO itaingia, ndio watu waweze kukua na tuweze kukua pamoja, sio? Sasa mama, kwanza wacha nianza na wewe, kuja tafadhali. Naomba Morigo nipigie Brian. Mimi wacha nianza na mama. Unajua wanasema kwamba si pia Biblia inatuambia kwanza tu deal na wale wako hai ndio wapate nguvu ya kusindikiza our brother, na pia yeye kwanza akuwe sawa, sio? Bwana Brian, uko salama?
Hello sir. Mimi sina maneno, labda wewe.
Mimi niko sawa. Sasa mimi niko na Mama Ruth hapa, si ni Ruth?
Yeah.
Niko na Mama Ruth hapa.
Yes.
Sasa ile kampuni yako, unajua maisha iko namna hiyo, mimi nataka kazi. Na usiniulize hiyo kazi ni ya nini, mimi tunataka kazi.
Na ubaya saizi kazi zimeisha, zile zilikuwa tulipeana zote.
Hapana, sasa wewe utafute, utafute ung'ang'ane, mimi ndio nimepiga simu, lazima unipatie kazi.
Haya ya, sasa labda nikupange tu moja yenye naweza pata kama labda ni ya 10K.
Hapana, mimi sitaki. 10,000 Nairobi itakupeleka wapi ndugu yangu? Sasa si afadhali hata mimi mwenyewe tu niende tu nikae chini. Wewe nitafutie kazi ya 30,000.
30 ni ngumu, ni ngumu sana. Fanya hivi, juu ni wewe, wacha nifanye 20.
Yeah.
Hiyo hiyo naweza jaribu nipate. Alafu ni kwa sababu unasema mambo ya Nairobi ni ngumu, nikifanya 20 aweze ku work from home.
Aha. Aya, wacha mimi nitakuongezea 5, ikue 5 sasa kutoka kwa mshahara yangu, uweke kwa kampuni yako.
Yes.
Wewe nipatie contract ya 1 year kwanza, ndio after 1 year mimi ni negotiate kitu ingine kubwa kuliko hiyo.
Yes. Yes. Ni sawa, hiyo ni sawa, itawezekana.
Sasa hiyo barua nipate lini?
Barua utaipata asubuhi.
Huyu
Barua atapata asubuhi.
So huyu kijana anaitwa Morigo, umtumie hiyo barua ndio apangane na huyo Mama Ruth.
Yes.
So atakupa nini inatakikana akutumia nini na nini?
Sawa sawa. So anitumie majina na hiyo ID number alafu na phone number, alafu ndo nitaweza kuongea na yeye so that aanze tarehe 1.
Yeah. Tarehe 1. So aanze kulipwa end of May.
Yes. Yes.
Na hiyo I hope sasa au na hii nasema polepole usiende kutangaza. I hope hiyo hutaniwekea tax. Tax utaweka juu ya hiyo.
Ah, hiyo nitampatia tu yake yote vile iko.
Aya, mimi nashukuru sana. Alafu utapanga hapo pia umlipie SHA ya hiyo mwaka.
Sawa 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 sawa.
Very good. Sawa, asante, mimi nashukuru. So mam, kwa sababu umesema una kitu. Huyo kijana ni rafiki yangu, ako na kampuni Nairobi. Hiyo kampuni haifanyangi hiyo kazi, ni kampuni ya construction. Lakini yeye atakupatia kazi. Hiyo kazi hautoki kwa nyumba. Kazi yako ni kila siku unatafuta muumini mmoja hapa unamchekesha. Kuanzia Mei. Sasa wewe bora tu umevisit muumini mmoja na ukamchekesha, shilingi 25,000 kila mwezi kwa mwaka mmoja. Sio ni sawa? Alafu yeah. Hiyo kuna mtoto pia ako hapo anaingia grade 10, hiyo utapangana na huyu Karangu, alafu tutaona vile tutasaidiana, sio? Rafiki yetu anaitwa Kimani Ichung'wah. Nimemwambia hii story wakati nimesikia, nikamwambia ile pesa ulikuwa utumane kwa mazishi, tafadhali usipeane kwa mazishi. Wacha tupatie huyu mama ndio kwanza apeleke huyu mtoto shule. So Kimani Ichung'wah shilingi 100,000. Hiyo na treasurer msiitishe hiyo pesa. Hiyo ni pesa yake, ndio pale ameachwa aweze kutengeneza pale nyumbani na akingojea mwezi ishe, si ndio? Ndio aweze kupata kitu. Kwanza apate shilingi 100,000, si ndio? Sawa mama, mimi nashukuru sana. Asante. God bless you. Safi. Sasa nipate treasurer ama committee chairman ama oh, we have Deputy President Kithure Kindiki shilingi 500,000. Hello, hello.
Chairman kanyuma kau. Andũ a Ngai rĩrĩ nĩ igana. Rĩrĩ nĩ igana. Ĩhĩ ĩra mũndũ rĩrĩ nĩ igana. Andũ a Ngai rĩrĩ nĩ rĩngĩ. Atĩrĩrĩ nĩkĩ? Andũ a Ngai rĩrĩ nĩ rĩngĩ. Mau nĩ maigana? Andũ a Ngai rĩrĩ nĩ rĩngĩ. Wow. Andũ a Ngai rĩrĩ nĩ rĩngĩ.
Kuma gwĩ Professor, our Deputy President Kithure Kindiki. Wapi makofi, wapi makofi, wapi makofi? Asante.
DP ni fire si fire? DP ni fire si fire?
No. Fire.
Ni noma si noma?
Noma. Hey.
Rais wa Jamhuri ya Kenya, President William Samoei Ruto, akiwa Italy, amenituma na shilingi 500,000.
Wow. Andũ a Ngai to tũkĩonane. Oh, no cia gũkũ. Wow, God. Rĩu moko makwa ũmũthĩ nĩ magerete mirioni. Ona ni no hoere president atũre tondũ rĩrĩ nĩ atũma nyite mirioni, githĩ tiguo? Andũ a Ngai rĩrĩ nĩ igima. Andũ a Ngai rĩrĩ nĩ rĩngĩ. Aiyaĩ. Ciana cia Ngai rĩrĩ nĩ rĩngĩ. Mau nĩ maigana? Andũ a Ngai rĩrĩ nĩ rĩngĩ. Rĩu nĩ ndĩrona kwĩna andũ mambia kũrakara, kwĩna andũ mambia kũrakara. Ĩĩ. O mũrĩ akenu? Nĩ kũrĩ andũ me gĩkoro we. Andũ a Ngai rĩrĩ nĩ rĩngĩ. Icio nĩ ngiri magana maigana? Wapi makofi? Wapi makofi? Wapi makofi ya our president William Samoei Ruto? Wapi kelele?
Rais ni fire si fire? Rais ni fire si fire? Sasa kuna watu wa mdomo na kuna watu wa action. Kuna watu wanaongea wakiwa huko nje na kuna watu wanasimama na nyinyi. Uamuzi ni wenu. Ni wewe uende useme ni nani ambaye wakati nilimhitaji alisimama na sisi, na ni nani ambaye anaongea kuhusu sisi akiwa huko nje, ni nani ambaye anatuma watu wachore mbwa zikiwa na kilemba, na nani ambaye anajua watu wakiwa na kilemba ni watu wako na heshima. Uamuzi ni we. Nataka kuwatuma nikiketi. Kuna musician anaitwa Kamande wa Kioi, si ameimba wimbo? Sasa kuna watu wanamwambia ulipewa pesa na rais milioni 2 ya kwenda kupona, lakini umeimba wimbo ya kumpiga. Mimi naambia Kamande wa Kioi, usisikize hao wanakuambia hivyo. Rais hakukusaidia ndio uimbe wimbo wa kumsifu, alikusaidia ndio uende utibiwe. Kama umetibiwa na sasa uko na nguvu ya kuimba, tafadhali imba na uimbe ile wimbo ambayo roho yako inataka. Kama umeona wimbo ambao ni wimbo ambao ni wa kupiga rais, ni sawa. Ukiona ni wimbo wa kumsifu Mungu, imba, ni sawa. Ukiona ni wimbo wa kusifu rais, imba, ni sawa. Lakini most importantly, uimbe. Usikuwe ni kama wale watu wengine wanasema ukiona Karangu ama uone Martin wa Janet, mutoke, msiingie kwa concert zao, muwafute kazi. Kamande wa Kioi, please sing with your heart and soul. Na ukipata shida tena, nitafute mimi, uko na namba yangu, tafuta Morigo uko na namba yake, tutakusaidia. Because our assistance is not based on who you support. It is based on the principle that we need to assist you. Mungu awabariki na awaweke.
Asante.